Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi Muliro Jumanne Muliro, akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, amesema tukio hilo la Veronica Antoni limetokea Septemba 8 mwaka huu majira ya saa 4 usiku na mwili wake umehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando kwa uchunguzi zaidi.
Mtoto huyu alirudi nyumbani akiwa amechelewa na hivyo kumpa ghadhabu baba yake ambaye alitumia kitu kizito kumpiga, na baadaye mtoto huyu alipoteza fahamu na alivyokimbizwa hospitali alifariki dunia. Kwa hiyo baba wa marehemu ambaye alifanya tukio hili la kikatili.
Katika tukio lingine, kamanda amesema Septemba 9 mwaka huu maeneo ya Shibula wilaya ya Ilemela, Emmanuel Joseph mkazi wa Muhonze ameuawa baada ya kupigwa na kitu kinachodaiwa kuwa kizito utosini na ndugu yake Musa Gabriel.
Kisa cha yeye kuuawa, ilidaiwa kuwa marehemu alikuwa akimtuhumu mtuhumiwa kuwa amemwibia simu yake ambayo alikuwa nayo wakati walipokuwa akifanya shughuli za unywaji wa pombe za kienyeji katika eneo hilo.
Kamanda Muliro ametoa wito kwa wazazi na walezi kuwa makini na adhabu wanazozitoa pindi wanapowaadhibu watoto wao.
Mwanafamilia ambaye ni baba au mama kujikuta ametenda kosa kubwa la jinai ambalo kimsingi linaweza kupelekea yeye kukamatwa, kufanyiwa uchunguzi au upelelezi na baadaye kufikishwa mahakamani.
Watuhumiwa wote wamekamatwa na watafikishwa mahakamani kwa hatua za kisheria mara upelelezi utakapokamilika. Wilson Elisha, Star TV, Mwanza.